Mafuta ikiendelea kupanda, serikali imeonyesha kutokuwa na la kufanya, huku viongozi kadhaa wakishauri Wakenya kujitayarisha kukabiliana na nyakati ngumu ambazo zishaanza kuwaathiri. Kati ya hawa viongozi ni Waziri Chirchir wa nishati na umeme pamoja na Waziri wa biashara Moses Kuria, ambaye wengi wanampinga huku wakisema anasikika kutojalishwa na maisha ya kila siku ya Wakenya.
There is nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%. And it's just unfortunate that we don't have our own product as a country.
Bei ya gharama ya maisha hawezi kuteremshwa kwa maandamano. Sasa naona wengine wana shida kwa Twitter kutoka asubuhi mpaka jioni, gharama ya maisha sio ni upumbavu. Itakusaidia namna gani? Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie we chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Mafuta huwa kibainishi cha uchumi wa nchi, kwani yanaathiri kubadilika kwa bei za bidhaa pamoja na nauli ya wasafiri wanaoenda kazini na maeneo mengine. Wakenya sasa wameibua hisia tofauti kuhusiana na swala hili, wengi wakilalamika na kuiomba serikali kuwajibika ili kupunguza bei ya mafuta.
Hapo nyinyi wote mtatoka, nyinyi wote mko kwa serikali. Wakati utatoka hapo ukose kuenda na gari ya GK, uende na gari yako nyumbani uweke mafuta, ndio utajua vile tunasema. Sasa hivi hapa hata nyinyi angalieni.
Waangalia sana, waangalia sana.
Na Raila utuongelee hii maneno. Wacha kunyamaza. Ongea. Wananchi wanaumia hapa.
Hii serikali ya Ruto bana si mzuri bana.
Inaniumiza kwa maana bei yangu ya kazi haipandi na bei ya mafuta inapanda. So kwa upande mwingine inaniumiza zaidi kwa gharama ya mafuta. Then kwa pale nabeba naweza beba kama shilingi 20 na nimeongezea shilingi 20 kwa mafuta. So sioni faida yote anayopata kwa mafuta, bali ni hasara na maisha inazidi kuwa ngumu.
Uliza huyu nimekuja mara ngapi? Napiga tu so unaenda, napiga 200 unarudi, 200 unarudi. Unaona sasa hiyo inaniumiza. Faida ya 100 100 bro. Sasa ina watoto tatu. Hata sasa karibu mfukuzwe shule sasa.
Mimi sijafurahia nayo. Sababu hata customer wale ambao tunabeba hawezi kubali hata kumuongezea hata chochote. Sasa imekuwa shida kubwa. Unga ndio hiyo inaongezwa, kila kitu ndio hiyo. Na sisi tulitanganywa kila kitu itateremka chini.
Kwa sasa bei ya petroli nchini Kenya inasalia kuwa shilingi 211.64. Diesel nayo inakuwa shilingi 201, mafuta taa nayo ikikuwa shilingi 202. Madereva walio karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania sasa wananunua mafuta nchini Tanzania kwani bei yake ni nafuu, petroli ikitoka 3297 za Tanzania ambazo ni shilingi 193 za Kenya. Madereva hawa sasa wakiokoa shilingi 14 kwa kila lita ya petroli.
Hapo ndio afueni kuliko huku. Vitu pia ni bei rahisi. Tunapata vitu bei rahisi huku, unakuta unga ni 120 huku, huku ni 200. So afadhali uende pande hii.
Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. We are marketers, not house agents. We advertise vacant houses. Reach out to us and we bring you tenants. We help you get rental houses within Kiambu and Nairobi. Visit our social media platforms, call or WhatsApp to view beautifully furnished houses. Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Suluhisha House Help or Houseboy Bureau. We assist you find a houseboy or a house girl. For more information, get us on Twitter at Suluhisha, on Facebook, YouTube, and Instagram at Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. You can also call us on 0742 690 581 or 0100 929 586.